Nawasalimia sana, nawapenda. And today tuko jikoni kama kawaida. Leo tunafanya chipsi za viazi ambao vimekatakata, sio zile chips ambazo tumezizoea unazikatakata ndogo ndogo. Hivi ni viazi ambavyo kwanza nimevichemsha kidogo sana kama dakika 5, alafu nikakata duara, yani duara duara kama unavyoziona hivi. Ehe, ninavyovichemsha nimetia pilipili, nimetia na chumvi ili kuleta ile taste ya. Huu ni unga wangu wa dengu ambao nachovea hapa kabla sijatia kwenye mafuta. Unga wa dengu. Hivi ndo viazi vyenyewe pale nilivyovichemsha. Huu wekundu ni pilipili. Kwa hiyo vipo kama hivi duara kama unavyoiona hivi. So I have to show you. Hivi nimekatakata ikawa kama hivi. Alafu nikitoa hapa nachovya hapa kwenye unga wa dengu, alafu naweka kwenye mafuta. Ni vitamu sana sana sana. Hivi unaweza ukapikia kwa wale wanaolewa, unaweza ukampikia hata shemeji yangu, kakaangu, anapata taste fulani hivi. Ni vitu vya kutafuna tafuna hivi, yaani sio mlo kamili, ni kama kitu cha kutafuna tafuna. Moto unaweka mdogo sana kwa sababu hivi viazi vilikuwa havijawiva sana, kwa hiyo vinahitaji moto mdogo mdogo ili viive vizuri. Hapa ni vile ambavyo tayari nimesha vikaanga kama unavyoviona hapa vizuri sana. Unaweza ukatengenezea pilipili au chutney tunaita. Unakaanga nyanya yako na pilipili, pilipili ya kuwasha, alafu anapata kutoelezea, yani analie, anatoezea. Nadhani Kiswahili fasaha hapo nitakuwa nimeeleweka. Yes, karibu sana tupike pamoja. Hello guys, chakula cha pili tunafanya sandwich. Hapa nina kuku, nina majani haya, kachumbari sijui niseme. Yaani kwa ujumla hii ni salad, alafu hapa nina tomato, alafu hapa nina matango. Hapa nina sosi hii ambayo nimechanganya mayonnaise na tomato sauce ile ya chips. Alafu hapa nina mkate ambao kama hivi unavyoona nishaanza kuwekea kuku. Mkate niliotumia ni huu. Nimetumia mkate huu. Hapa natengeneza sandwich. Hapa nina pilipili hizi. Ni kama pilipili hoho lakini kidogo zinawasha. Ni kama kuchapusha chapusha yale mle ukiweka kwenye sandwich yako inakuwa inaleta ladha fulani hivi tamu. Ni chakula simple kabisa. Unanunua mkate wako na vitu nilivyokuonesha hapa, kuku ambaye nimemchemsha na tangawizi na ndimu na thomu, alafu nikamchambua na kumkaanga kidogo kwenye frying pan ambayo kavu haina mafuta, kama kumkausha fulani hivi kama unavyoona hapo. Mashine yangu ambayo nabania sandwich ni hii hapa. Kwa hiyo fuatana na mimi ili tufike mpaka mwisho uone chakula chetu kitakuwaje. This is a sandwich, my friend. Please don't forget to subscribe, like, share and comment. Hapo ni baada ya kutia vitu vyangu, na maana nimeweka nyanya, nimeweka vitango vile, nimeweka kuku, alafu ngoja kuweka haya majani juu yake. Baada ya hapo nitafunika juu na huu mkate. Kuna wengine wanafanya slice tatu, slice mbili, unavyotaka mwenyewe. Juzi tulifanya sandwich ya chapati, leo tunafanya sandwich ya mkate wa slice. Hapo nangojea mkate wangu, sandwich yangu ibane. Sibani mashine kwa muda ule ule, nangojea kwanza ushuke kidogo, afu ndo nitabana ili kuikaza, yani kuishikisha vizuri vile viungo vyangu ambavyo nimeweka ndani. Hichi kisu nimeweka kama vile ukitaka kuja kuikata baadaye. Let me show you example. Yani kama hivi ambayo tayari ishakuwa tayari, naweza nikakata ili kupata ile nusu au nikaacha hivi hivi. Ya ambao Nimekata kupata ile nusu, kwa sababu kuna mwingine anakuwa hapendi kushika vile kiwe kubwa. Kwa hiyo unaweza ukakata ukapata nusu kama hivi au ukaiacha nzima. Hapa sandwich yangu ipo tayari, tayari mtu kwa kuila. Unaweza ukamsevia na kahawa au na juice. Yes.